How do you feel to play African Football League?
Yeah, we are happy. It's a good competition. It's a big competition. It's a new competition. So we are very happy to play tomorrow, and we play against a big team. But now we are ready. We are ready to play. We are ready to win. So tomorrow, I hope we will win tomorrow, but we are ready to give everything.
How prepare to facing Al Ahly?
Yeah, Al Ahly is a big team, but we are also a big team. So in Cameroon, we say we don't play a big game, we win a big game. So tomorrow we have to win. It's very important if we want to continue to the competition.
Your promise for Simba fans?
Yeah, in football, we never promise. We never promise, but the way I can think today is we will give everything tomorrow to win at home.
You play in front of Infantino, Gianni Infantino. How do you feel?
Yeah, see, I'm happy. He's a big man, so I'm always happy to play in front of him. So, but tomorrow we don't think about it. Tomorrow we just think about the game and the win.
Thank you so much.
You're welcome.
Fresh bwana, unajisikiaje kwanza kwenda kucheza katika michuano mikubwa, michuano mipya ya African Football League ambayo ufunguzi wake unafanyika hapa Dar es Salaam?
Najisikia furaha, moja kati ya wachezaji ambao watakuwepo kesho kwenye ufunguzi wa mashindano haya. Kwangu ni furaha kubwa na kwa wachezaji wote pia ni furaha kubwa kwa sababu ni mashindano makubwa. Yeah.
Mnacheza dhidi ya Al Ahly, ni klabu kubwa. Mara kadhaa mmeshawahi kuifunga hapa Benjamin Mkapa kwa maana mara mbili. Sasa hivi unadhani mmejiandaaje? Maanake ni mashindano mapya yanachezwa mbele ya rais wa FIFA, bila shaka kutakuwa na ugumu na tension fulani.
Haya ni mashindano nadhani mapya, lakini kwa hawa ndugu zetu tushakutana nao karibia mara mbili, tumeweza kuwafunga pia tukiwa nyumbani. Kwa hiyo kwetu ni so kitu kigeni, lakini mchezo wa kesho tumeuchukulia kwa ukubwa zaidi kwa sababu tunacheza mashindano mara ya kwanza na tunacheza na timu kubwa. Kwa hiyo nadhani kesho tutakuja kwa staili nyingine ambayo mwalimu pia ameweza kuielezea, na sisi pia wachezaji tutajitahidi kuweza kufanya kila namna ili mradi tuweze kupata ushindi, kwa sababu mchezo wa kesho utakuwa mchezo wetu wa kwanza nyumbani.
Mwana michezo, mwanafamilia wa Laxy TV, tunakurudisha katika viwanja vya Lupaso Benjamin Mkapa. Unaona Aishi Manula leo akiwa ametokea katika kikosi chake kufanya mazoezi kuelekea kuukabili mchezo dhidi ya Al Ahly. Wengi wanaweza kusema ni surprise kwa mashabiki au ni kitu gani kinaenda kutokea kesho hapa dhidi ya Al Ahly? Ataanza kudaka Aishi Manula au ameungana tu kufanya mazoezi? Lakini kama unavyoona wapo na kocha wao, kocha wa magolikipa Simba Sports Club watano akiwepo Ali Salim, lakini bila kumsahau Ayubu Aishi Manula pia mwenyewe akiwepo hapa. Kikosi kama unavyokiona kikiwa kinafanya mazoezi.
Majirani!